Na wakazi wa Arusha ambao wapo maeneo ya Mnara wa Saa kuja kuangalia mazingira ambayo tunajiandaa kupokea mwaka 2025, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ametuandalia katika mitaa miwili, kuna mtaa wa nyama pamoja na mtaa wa bia. Niko na dada zangu hapa. Mambo zenu?
Poa, mzima.
Nzima? Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Kwako Mary. Kitu gani ambacho kimekuvutia kuja maeneo hapa kwa siku ya leo?
Ni kitu tofauti kidogo katika mkoa wetu, haijawahi kutokea kitu kama hichi. Kwa hiyo Makonda ameamua kutufanyia kitu kikubwa. Kwa hiyo tumekuja kuona, tu enjoy, tunywe bia, tule nyama, hivyo.
Mtaa gani ambao kwa siku ya kesho tamani uanze nao?
Nadhani mtaa wa nyama choma.
Kwa nini nyama choma?
Sisi unajua wakazi wa Arusha tunapenda nyama sana. Unaona tunakula nyama kwa sana, yani kuliko hizo bia. Hata kwenye bia tutaenda, maana tumeambiwa tunauziwa bukubuku.
Kwako madam, heshima yako.
Safi tu mambo.
Safi, umejipanga vipi kwa siku ya kesho kwenye mitaa ambayo imetajwa?
Kwa kweli ni kuenjoy. Makonda ana nafasi yake mbinguni.
Mtaa gani ambao unayo kwa upande wako utaanza nao kwa siku ya kesho?
Nyama choma.
Kwa nini nyama choma?
We, tumbo kwanza.
Kitu gani cha kumwambia mkuu wa mkoa wetu wa Arusha?
Aise, tunampenda sana mkuu wa mkoa wetu. Tunamwombea Mungu ampe maisha marefu na ulinzi. Tuendelee kuenjoy life. Maana tumeanza leo tarehe 28, tarehe 31 tena kuna vibe. Hivyo.
Madam, umejipanga vipi kupokea mwaka 2025?
Tumejiandaa vizuri. Makonda ameshatuoshea tayari. Kwa hiyo mambo yatakuwa safi sana.
Nyumbani ushaomba ruhusa au ushaomba na Makonda?
Makonda ameshasema leo hata ukichelewa mwanaume asilalamike. Ajue kabisa uko kwa Makonda.
Madam, ushaomba ruhusa nyumbani?
Mi jimbo liko free. Sina kumwomba ruhusa.
Haya, asante sana. Jina langu ni King Mohamed. Mpaka next time, I'm out. Ciao.